Wilaya amekuja kunieleza kwamba kuna usumbufu hapa mjini kuhusu upatikanaji wa nini wa mafuta.
Sawa sawa.
Nimeagiza ukaguzi wa vituo vyote vya mafuta ufanyike, na hapa tulipo hapa meneja huyo amenihakikishia ana lita 10,000 za petroli, kwa hiyo kila mtu atapata mafuta. Lakini ambacho nataka kikaguliwe ni kwamba ni kweli kuna uadimu wa mafuta au wanaficha mafuta kwa sababu wanajua mwezi mmoja ujao bei ya mafuta itapanda kidogo. Kwa hiyo sasa wanayaficha ili waje kuuza baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mimi sasa na mkuu wa wilaya na kamati yangu tunatembea vituo vyote vya mafuta hapa mjini, na tayari tumesha rekodi walichotuambia. Kesho mamlaka inayosimamia maji na mafuta EWURA wataingia hapa. Data ambazo zimetolewa zikitofautiana na ukaguzi ulivyobainisha kwamba kuna mafuta lakini yanafichwa bila sababu yoyote, kituo hicho kwanza meneja anakula lock up. Baada ya hapo tutakisuspend kisifanye kazi hapa kwa sababu kinataka kuleta usumbufu usio wa lazima. Bodaboda oye! Musoma oye! Kwa hiyo nataka niwahakikishieni mafuta yapo na kituo hiki ambacho tupo mafuta kila mtu atapata, lakini ninaanza ukaguzi kuanzia sasa wa vituo vyote. Anayeficha mafuta ili kusubiri bei ya mafuta ipande atakiona cha mtema kuni, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kuwasababishia usumbufu wananchi bila sababu za msingi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hapa mafuta yapo, lita 10,000 hapa ipo, na mamlaka ya mafuta nimeita kesho, watakagua kituo kwa kituo, na yoyote anayeficha mafuta atachukuliwa hatua kali za kisheria. Jamani, si tumeelewana? Kwa hiyo tulizeni boli.